Yake itakuwa inakamilika.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Paul Kasemuka, baba wa watoto wengi. Nashukuru baraza ya wazee, asema asante kunipatia nafasi ya kusimama siku ya leo. Nasema asante kwako pia ambayo uliyopata nafasi ya upekee ya kufika tena mahali hapa. Haijakuwa makosa kupitisha hii masaa 4 ndani ya presence ya Mungu ama ndani ya uwepo wa Mungu, lakini kuna faida ya wewe kuwa ndani ya uwepo wa Mungu. Somo letu inasema nguzo tatu ya imani. Kama jinsi tulikuwa naongea, tunasema lazima mtu anayemfuata Yesu apitie mambo haya matatu ili imani yako ikamilike, ili imani yako iwe daima. Na katika nguzo hizi tatu kuna nguzo ya kwanza ambayo tutaona ni kuzaliwa kwa Yesu katika maisha yetu. Hiyo ni nguzo ya kwanza katika nguzo tatu ya imani, kuzaliwa kwa Yesu katika maisha yetu. Na nguzo ya pili ni kufa kwa Yesu katika maisha yetu. Na nguzo ya tatu ni kufufuka kwa Yesu katika maisha yetu.
Ukipitia hizi vitu tatu, ukiingia katika hizi vituo vitatu, hakika imani yako
inakamilika na inakuwa daima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali unipatie amen ya mzuri, itanitia moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Nguzo tatu. Acha tuanze na nguzo ya kwanza. Ndio fondation ya kuitwa Mkristo. Kama Yesu hajazaliwa katika maisha yako, bado haujaitwa Mkristo. Na hao watu walikuwa wamekaa katika giza, wakaliona mwanga mkuu.
Nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti umewazukia.
Nao walikuwa katika nchi ya uvuli wa mauti.
Oh Yesu,
Mwanga umewazukia.
Mwanga umewazukia. 16.
Hiyo ni 16 tayari.
Amen. Tunaweza kuikaa tukishangilia kwa makofi mazuri kwa ajili ya neno la Mungu.
Kuzaliwa kwa Yesu katika maisha yetu. Kuzaliwa kwa Yesu katika maisha yetu.
Naomba umwambie jirani yako, acha Yesu azaliwe upya katika maisha yako.
Naomba umwambie tena, usichoke. Umwambie acha Yesu akuangazie, angazie maisha yako. Maandiko matakatifu yanasema nchi ya Zabuloni na Naftali, ngambo ya mto wa Yordani. Zabuloni ambaye ni mtoto ya Yakobo kwa mke ambaye aliitwa Lea, maana yake mtu aliyekaa. Maandiko yanasema watu walikuwa wamekaa katika giza. Nchi ilikuwa imetanda na giza. Mahali kuna giza hakuna tumaini. Mahali kuna giza hakuna kuona. Mahali kuna giza kuna kupapasa. Mahali kuna giza hakuna uhakikisho.
Mahali kuna giza hakuna security, kwa sababu kuna giza.
Hao watu walikuwa wametengwa mbali. Hao watu walikuwa ni watu ambao hawajulikane. Hao watu ni watu ambao walikuwa mbali na wengine,
sababu wao walikuwa na biashara ya mameli. Wao walikuwa wanafuata mto tu, bahari.
Na katika baraka zote za Israeli, ukisoma maandiko mzuri utagundua kama ni mwana ambaye ni kama alikuwa amepotea, ni kama alikuwa anatia kando Zabuloni.
Lakini Kristo Yesu, maandiko yanasema wakati walikuwa wamekaa katika giza, wakaliona nuru kuu ikawaangazia. Wakati walikuwa hawana tumaini, wakaona tumaini likaingia.
Yesu akaingia Zabuloni. Sema Yesu anaingia katika maisha yako.
Bien-aimé, kuzaliwa kwa Yesu katika maisha yako kuna mambo kadhaa ambayo inafuata Yesu akizaliwa katika maisha yako. Yesu akatabiriwa mara kadhaa na manabii kadhaa ya kwamba kuna mtoto mwanaume, kama jinsi tulisoma katika kitabu cha Isaya. Nabii Isaya akatabiri, amesema tumepata mtoto mwanaume,
jina lake Mshauri wa Ajabu, Mfalme wa Amani.
Ilikuwa kama ndoto. Wengi walikuwa wanatarajia manabii siku moja wamuone ni mtu wa aina gani, atakuwaje.
Lakini Mungu akisha kusema lazima itimilike. Ndio kwa maana naambia mtu mmoja kwamba kama Mungu alisha kusema katika maisha yako, hata kama bado haujaona na wingali napitia mateso, wingali napitia aibu, wingali napitia misukosuko, lakini kama alisha kusema, alisha kusema,
hakuna atakayeweza kubadilisha.
Shetani alimjua Yesu ni wa aina gani ambaye atazaliwa.
Alifanya mbinu zote ili afunge
Yesu asizaliwe, lakini kilichoko mikononi mwa Bwana hakuna atakayeweza kipokonya.
Anaheshimu neno lake kuliko jina.
Na ilibidi Yesu azaliwe siku moja,
kitu ambaye ilikuwa maji, kitu ambaye haikuwezekana. Wanasiasa wanakuambia impossible.
C'était pour la première fois que le Dieu très haut akatembelea dunia kwa njia ya mwili.
Ilikuwa mara ya kwanza. Mungu ni spirit.
Acha Yesu aongoze maisha yako. Acha Yesu aongoze maisha yako, lakini usimuongoze Yesu. Yesu anakuambia fanya hivi, wewe unasema hapana, mimi tenda hivi.
Mara ngapi ushabadilisha msafara wako? Unaona ni kawaida.
Acha Yesu akomaa katika maisha yako. Wakati Yesu alikomaa, sio tena punda ilimuongoza Yesu, lakini yeye ndiye aliongoza punda. Yeye ndiye alimuongoza punda. Sasa
Yesu akikomaa katika maisha yako atakuongoza, atakuelekeza. Na Yesu akikuongoza hautaishia kushimu, hautaenda kumateso, hautaenda kumadharau, kwa sababu atakubali udharaulike.
Na yeye alizaraulika msalabani. Umwachie na Yesu fasi ndani ya moyo wako.